Kwa jina ninaitwa Wilson Biseko Nyagabona. Mnisikie vizuri sana, ambacho kimeniumiza na sikutaka kusema, huyu mjukuu wangu zimenimaliza kabisa maisha yangu yaliyobaki, mzee wa miaka 92 mimi sasa, lakini yamenimaliza. Sifa alipotaja mimi naugua, wanapotaja naugua, wanapotaja naugua kweli. Gamba huyu Isaka Nyagabona Gamba Muyenjwa ilikuwa ni yake kweli, kijana mdogo alale katika kasri wakati huu kweli. Na wazee sisi tuko wakuja kuzika. Aliposikia kwamba nimeanguka, nilianguka mtu wa kufa, akatoka Ujerumani kuja kuniona, umeangukaje babu? Mimi alipotoka nikaita mmoja wa watoto wetu, nataka kuambia siri, nikasema nitakapokufa, maana niko ndani ya kufa, mtu wa kwanza kutangazia ni mtu wa Jerumani huyu Isaac Nyagabona Gamba Muyenjwa. Sasa nasema hivi, huyu ambaye amelala yuko katika kafini sanduku. Sitaki kusema maneno mengi, lakini tunachosema mtuombee, mtuombee na mimi kunifariji ili nitulie. Yesu atakapokuja tunaona mtoto wao.
Tunaenda kwa utaratibu mzuri tu ili kila mmoja aje vizuri.
Sitimizi sheria nijapofanya bidii.
Kama ningefahamu siku ya kuaga dunia, pengine Kitambo tutakutana penye furaha kamili nyumbani mwa Baba. Tuite Mungu tukiwa bado hai, kabla siku haijafika, atuchukue mbinguni ambapo hatutaagana tena. Tumuite Mungu tukiwa bado hai, kabla siku haijafika.
Kama zinaenda humo ndani.